Leo ni siku ya 4 na somo tunaloenda nalo lina kichwa kinachosema njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Leo ni siku ya 4 ya somo hili, na mstari ambao tunaenda nao unatoka kwenye kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 53 mstari wa 5, maandiko yanasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tangu siku ya kwanza ya somo hili nilikuwa nikikushirikisha namna ambavyo Yesu anawatembelea watu. Anapita nyumba kwa nyumba, anapita mtaa kwa mtaa, anapita kwa mtu mmoja mmoja, na nia na madhumuni yake ni kufikisha majibu ya maombi kwa watu. Kuna mambo ambayo wewe binafsi umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu sana pengine. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba juu ya ndoa yako. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba juu ya watoto wako. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba juu ya afya ulionayo. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba juu ya kazi au biashara ulionayo. Na Yesu anapita kwa ajili ya kuja kuleta hayo majibu ya maombi katika maisha yako. Lakini kitu ambacho Yesu anakutana nacho, anakuta watu wana moyo wa kuomba, lakini hawana moyo wa kupokea. Na si kwamba hawataki kupokea, lakini hawajajua namna ya kupokea kile kitu ambacho Yesu amekibeba. Na kwa utaratibu ambao tunausoma hata kwenye Biblia, ukishindwa kupokea kile kitu ambacho Yesu amekileta katika maisha yako, Yesu harudi nacho mbinguni, lakini anakipeleka kwa yule ambaye ataweza kukipokea. Sasa tumekuwa tukiangalia swala zima la uponyaji, na nikakwambia kwamba uponyaji unaanzia kwenye roho yako kwanza. Na nikiita watu hapa nikawaombea uponyaji, ule uponyaji utaingia ndani ya roho zao, lakini kudhihirika kwa ule uponyaji kutatofautiana. Kuna mwingine uponyaji wake utajidhihirisha pale pale. Kuna mwingine uponyaji wake utajidhihirisha anaporudi kukaa kwenye kiti, anaona yale maumivu yameisha. Kuna mwingine akifika nyumbani ndo anaona maumivu yameisha. Kuna mwingine kama alikuwa na vita kwenye familia yake, akifika nyumbani ndo anakuta kuna amani. Muda wa uponyaji kujidhihirisha unatofautiana, lakini roho inapokea saa unapoomba. Bwana asifiwe. Tofauti ya udhihirisho wa uponyaji inatokana na kitu kinaitwa nafsi. Na nilikwambia nafsi ni uwanja wa mapambano katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ni uwanja wa mapambano, nafsi inatakiwa kutakaswa kwa neno la Kristo. Kwa nini? Kwa sababu maneno yamekuwa yakitumika kufunga nafsi za watu wengi sana, kwa jinsi ambavyo hata Mungu akiwajibu hawezi kupokea. Nafsi za watu zimekuwa zikifungwa sana na maneno, kwa jinsi ambavyo hata Mungu akiwajibu hawawezi kupokea. Na haya maneno ni maneno ya aina mbili. Kwanza ni maneno ya kutamkiwa na watu wengine. Pili ni maneno ya kujitamkia wao wenyewe. Maneno ya kutamkiwa na watu wengine au maneno ya kujitamkia wao wenyewe. Unaweza ukakuta unaumwa na unataka kupona, lakini kwa kinywa chako unajitamkia udhaifu, lakini unataka kupona. Na tunaliona hili jambo hata kwa Sara, kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 16 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sara anasema Bwana amenifunga tumbo. Anapozungumza maneno ya namna hiyo, bado hapo hapo anataka kupata mtoto, lakini anasema Bwana amenifunga tumbo. Na nilikwambia lile neno lilimgharimu Sarai pamoja na mume wake miaka 25 kumpata mtoto. Sasa watu wengi sana katika mwili wa Kristo, watu wengi sana katika dunia hii, watu wengi sana wanafanya kosa kama la Sarai. Unaomba uponyaji, halafu baada ya maombi unaanza kuzungumza vitu ambavyo vinapingana na maombi uliyoyaomba. Ulikuwa una shida ya mguu, ukaenda mbele za Mungu katika maombi, ukasema Mungu naomba uniponye mguu. Baada ya kuomba unasema huu mguu haufai tena, lakini unataka kupona. Mwili wako ulikuwa unauma, ukaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu, naomba uniponye. Baada ya maombi unasema mwili wangu huu ni mbovu, lakini unataka kupona. Maana yake Unapanda mbegu ya uzima alafu unaing'oa mwenyewe, lakini unategemea kupona. Sasa ule uponyaji ambao uliingia ndani ya roho yako ulipokuwa unaomba, unakuja kung'olewa au unakuja kuuliwa na yale maneno ambayo unayatamka kwa kinywa chako. Na nilikupitisha jana katika maandiko nikakwambia maneno ni roho, na maneno yanapokuwa ni roho, lile neno unalolitamka linakuwa linaambatana na roho inayokuja kutekeleza kile kitu ulichokitamka. Na kwa sababu maneno ni roho, ndani yake yana nguvu ya kuachilia uzima katika eneo, na ndani yake yana nguvu ya kuachilia mauti katika eneo. Ngoja nikupe mfano. Kuna wakati nilikuwa nafanya mazoezi ya imani. Kwa hiyo nikatafuta mti nikaupanda. Nilipopanda ule mti nikawa ninaupa maji kila siku, lakini nikawa naunenea, nikawa nasema utakauka. Lakini naupa maji, naupa maji asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na nataka nikwambie ni hivi, kadri nilivyokuwa nausemea ule mti kwamba utakauka, kuna siku nimeamka nikakuta ule mti umekauka. Sasa nilikuwa nafanya mazoezi tu ya imani, na lile neno nililolisema kwamba huu mti utakauka lilibeba roho iliyoambatana na lile neno nililolisema ili kwenda kutekeleza kilichotamkwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lile neno unalolisema baada ya maombi yako linaweza likakusaidia au linaweza lisikusaidie. Tunaenda pamoja? Sasa leo tunataka tuangalie tafakari ya tatu. Tafakari ya tatu. Tafakari ya tatu ni hii. Dunia hii ina mfumo ambao unapingana na vitu vya Mungu. Dunia hii ina mfumo ambao unapingana na vitu vya Mungu. Dunia hii ina mfumo ambao unapingana na vitu vya Mungu. Sasa nisikilize hapa vizuri. Na ndio maana maandiko yanasema au yanamwita shetani kuwa ni mungu wa dunia hii, lakini ni mungu ya herufi ndogo, maana yake mtawala katika eneo. Na kazi yake ni kupingana na mapenzi ya Mungu yasifanyike katika maisha ya mtu. Maandiko yanamwita shetani kuwa ni mungu wa dunia hii, lakini ni mungu wa herufi ndogo, maana yake mtawala katika eneo, na kazi yake ni kupingana na mapenzi ya Mungu yasifanyike kwako, yasifanyike kwa watoto wako, yasifanyike kwenye kazi zako, yasifanyike kwenye familia yako. Ndilo lengo lake, kupingana nacho. Kwa mfano, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, ni mapenzi ya Mungu uwe na afya. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye ile waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka kwa ajili yako. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka kwa ajili ya watoto wako. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya kazi zako na kwa ajili ya miradi yako. Ufanikiwe. Lakini pia uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sawa, umeokoka sawa, lakini pia mwili wako unatakiwa ukae kwenye afya. Umeokoka sawa, lakini biashara zako zinatakiwa zifanikiwe. Umeokoka sawa, lakini kazi zako zinatakiwa ziende. Haya ni mapenzi ya Mungu kwako. Lakini shetani anapambana sana kuhakikisha hupati mema unayostahili. Anapambana sana kuhakikisha mapenzi ya Mungu hayatimii kwenye maisha yako. Sasa kama unaandika, andika hii. Ili kupokea uponyaji wako, jizoeshe kufanya maombi ya vita. Ili kupokea uponyaji wako, jizoeshe kufanya maombi ya vita. Ili kupokea uponyaji wako, jizoeshe kufanya maombi ya vita ili kushinda upinzani katika ulimwengu wa roho unaozuia uponyaji wako usidhihirike. Ili kushinda upinzani katika ulimwengu wa roho unaozuia uponyaji wako usidhihirike. Bwana asifiwe. Ili kupokea uponyaji wako, jizoeshe kufanya maombi ya vita ili kushinda upinzani katika ulimwengu wa roho unaozuia uponyaji wako usidhihirike. Inawezekana kabisa kwenye tatizo lilo nalo, Mungu ameshajibu tayari, Mungu ameshakuponya tayari, lakini nguvu za giza zimesimama katika ulimwengu wa roho kuzuia uponyaji wako usijidhihirishe kwako. Inawezekana kabisa Mungu ameshagusa watoto wako, Mungu ameshagusa familia yako, Mungu ameshagusa kazi zako, lakini nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zimeweka ukinzani ili kuzuia uponyaji wako usijidhihirishe kwako. Hebu tuangalie mfano. Tusome kitabu cha Danieli. Danieli ile sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 tutasoma mpaka mstari wa 13.
Danieli sura ya 10 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Mungu, ninaomba unisaidie niseme neno lako katika hekima yote. Maandiko yanasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, sema tangu siku ile ya kwanza, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unisikilize vizuri mpendwa katika Kristo. Haya yalikuwa ni maombi ya Danieli, na maandiko yanasema Danieli alipoenda mbele za Mungu katika maombi, ile siku ya kwanza maombi yake yalisikiwa. Ile siku ya kwanza Mungu alishajibu maombi yake, lakini majibu ya maombi yake yalizuiliwa katika ulimwengu wa roho, na aliyezuia maombi ya Danieli alikuwa ni mkuu wa Uajemi. Sasa mkuu wa Uajemi sio mtu. Mkuu wa Uajemi ni nguvu za giza zilizopo katika ulimwengu wa roho ambazo zilijipanga kuzuia kitu cha Mungu kisiende kwa Danieli, ambazo zilijipanga kuzuia majibu ya maombi ya Danieli yasifike kwake. Kwa hiyo tunajifunza kitu hapa. Kumbe unaweza ukaomba Mungu akajibu, lakini shetani akazuia katika ulimwengu wa roho ili usipokee kitu ambacho Mungu amekitoa kwa ajili yako. Unaweza ukaomba Mungu akakujibu, lakini shetani akazuia jibu lako katika ulimwengu wa roho. Katika rekodi za kule mbinguni kuna watu wameshapona tayari, lakini huku duniani bado wanaumwa kwa sababu uponyaji wao umezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kule kwenye rekodi za kule mbinguni kuna watu tayari ni washindi, lakini huku duniani wanaonekana wameshindwa, si kwa sababu wameshindwa, lakini ni kwa sababu ushindi wao umezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu majibu yao yamechelewa, na kwa sababu uponyaji wao umezuiliwa, na kwa sababu ushindi wao umezuiliwa katika ulimwengu wa roho, wanafika hatua ya kukata tamaa. Wanakata tamaa kabisa kabisa. Usikate tamaa mpendwa. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, fanya maombi ya vita ili zile nguvu za giza katika ulimwengu wa roho ziachilie jibu lako, ziachilie majibu ya maombi yako. Sasa pamoja na kwamba Daniel alijibiwa kwa siku ya kwanza, maandiko yanasema Daniel aliomba siku 21 mpaka malaika akaja akashuka kumpasha habari. Maana yake ni hii: kadri unavyoachilia nguvu ya Mungu katika maombi yako, ndivyo ambavyo zile nguvu za giza zinavyoachilia ukinzani katika ulimwengu wa roho. Kama kuna kitu alizuia, kadri unavyoachilia moto, kadri unavyoachilia maombi yako, zile nguvu za giza haziwezi kuendelea kuhimili kile kitu walichokiweka, wanaachia. Bwana asifiwe. Okay, labda niseme hivi. Katika ulimwengu wa roho kuna mbingu tatu. Katika ulimwengu wa roho kuna mbingu tatu. Kuna mbingu ya kwanza ambayo ndiyo hii unayoitazama, yenye ukanda wa hewa safi tunayotumia kwa ajili ya kuishi, lakini pia ndiyo mbingu ambayo unaona ndege wanaruka. Halafu kuna mbingu ya pili. Mbingu ya pili ni eneo ambalo nguvu za giza zimeweka utawala wake, na ndilo eneo ambako unakuta kuna wasoma nyota wanafanya mambo yao huko, wachawi wanatumia kuruka na nyungo. Hiyo ni mbingu ya pili. Tunaenda pamoja? Alafu kuna mbingu ya tatu, ndiyo mahali ambako hata Paulo alienda, manake ndiyo eneo ambalo Mungu yuko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbingu ya tatu yuko Mungu. Mbingu ya pili kuna utawala na jeshi la shetani hapa, kwa ni mbingu ya pili. Alafu mbingu ya kwanza ambapo ndo hapa tupo sisi. Kwa hiyo sasa unapofanya maombi, Mungu anapoachilia jibu lake kule kwenye ile mbingu ya tatu, jibu lako lazima lipitie kwanza kwenye mbingu ya pili, ambako ndiko kuna ukinzani katika ulimwengu wa roho. Ndiko pale unasikia mkuu wa anga. Mkuu wa anga maana yake yupo katika mbingu ya pili. Sasa Yesu alipokuja, alipobatizwa pale kwenye mto Jordan, maandiko yanasema mbingu zilifanyaje? Zilifunguka. Maana yake hiyo ni kutupa picha ya kwamba Yesu alipokuja, alikuja kama mwanadamu pia, alikuja kama mwana wa Adamu, lakini ndani yake alikuwa na uungu. Lakini ile kuja kama mwana wa Adamu ni kutuonyesha ya kwamba ipo ngazi katika ulimwengu wa roho ambayo unaweza na wewe ukafungua mbingu yako. Sasa hizi nguvu za giza, kitu ambacho kinafanya kama shetani akiona uponyaji wako utamfanya aumie. Kama shetani anaona majibu ya maombi yako yatamfanya apoteze cha kwake, anapeleka mashambulizi kwenye mbingu ya pili, anapeleka ukinzani kwenye mbingu ya pili. Kwa hiyo unapoingia katika maombi yako mpendwa, fanya maombi yako katika upana wote. Achilia nguvu ya Mungu iende ikapasue mbingu yako, kwa sababu kama mbingu yako imefungwa, haijalishi hilo jibu limeachiliwa siku ngapi, shetani atalizuia pale, utabaki unakata tamaa huku duniani. Danieli anasema Mikaeli, nimemwacha Mikaeli anapigana. Na yote anayesoma Biblia anafahamu Mikael ni malaika wa vita. Gabriel ni malaika ambaye ni messenger, ambaye analeta taarifa. Ndiye aliyeleta taarifa hata kwa Mariamu. Lakini Mikael ni malaika wa vita, ni malaika wa mapambano. Kwa hiyo kama Mikael alienda kupigana kwa ajili ya Daniel ili kuliachilia jibu la Daniel limfikie Daniel, pia hata sasa utakapoingia katika maombi, utakapoipasua mbingu yako ya pili ikafunguka, uwe na uhakika majibu yako yaliyozuiliwa kwa muda mrefu yataachiliwa. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaliamini hilo. Rimandarabasika. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa, fanya maombi ya vita mpaka kieleweke. Usikae kinyonge, achilia nguvu ya Mungu uliyo nayo, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Mungu kuhakikisha hiyo mbingu inapasuka na kile kitu ambacho shetani amekizuia kinashuka kwa ajili ya kukuhudumia. Sasa unapoingia katika maombi ya namna hiyo, ninaomba uingie kwa ujasiri wote. Vaa silaha zako zote. Unayo damu ya Yesu, tumia. Unalo jina la Yesu, tumia. Unao moto wa Mungu, tumia. Unayo radi ya Bwana, tumia. Unayo nyundo ya Kristo, tumia. Tumia kila kitu ulicho nacho, hakikisha unapasua. Bwana asifiwe. Na husiombi, haya si maombi ya kistaarabu tena. Manake hapo sasa unaingia katika ile hali ya ushari wa kiroho. Unaingia katika ile hali ya ushari wa kiroho. Huangalii pembeni yako kuna nani, huangalii uko wapi. Wewe unachojua ni kwamba ninahakikisha ninaingia vitani, silaha ninazo, malaika wako kwa ajili ya kunipigania. Mimi kazi yangu ni kusema tu, wenyewe wanapigana kwa niaba yangu. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutumia kinywa chako kutoa oda. Labda niseme hivi, unapookoka, maandiko yanasema alipoketi Kristo nasi tumefanyeje? Tumeketi. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, maana yake wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo unaposema katika jina la Yesu, shetani ninakufunga, wewe kazi yako ni kusema neno tu. Malaika ni watumishi katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtoto. Kwa hiyo kule mbinguni malaika kazi yao ni kukutumikia wewe. Wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi yako ni kusema neno. Kwa hiyo ukisema pepo ninakufunga kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho Mungu akikufungulia macho yako, malaika wanaenda wanamkamata, wanamfunga, alafu wanasubiri oda useme kingine. Kwa hiyo ukisema katika jina la Yesu ninapasua mbingu ya pili, mbingu ya pili pasuka sasa kwa jina la Yesu, uwe na uhakika lile jeshi la mbinguni ambalo limekuwa assigned kwa ajili ya kukusaidia katika vita yako linapelekwa. Unashangaa wanapasua ile mbingu, alafu wanasubiri oda nyingine. Na ndio maana hutakii kukaa kimya mpendwa. Oh, hutakii kufunga mdomo. Endelea kuachilia maombi, endelea kuachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumia ushari wa kiroho, hakikisha zinaachia. Utakapokuwa unaomba, yako maeneo ambayo ninaomba nikwambie hapa, usiache kuyaombea. Kwanza, ombea mbingu ya pili. Ombea mbingu ya pili, sio kuiombea baraka. Wewe unapasua ili upate mpenyo. Amen. Halafu usiache kuombea ardhi. Usiache kuombea ardhi. Usiache kuombea ardhi, kwa sababu walio juu huwa wana tabia ya kushirikiana na walioko chini. Kwa hiyo usisahau kuombea ardhi. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, Mungu huwa anasema na ardhi, lakini pia anasema na mbingu. Kwa hiyo mbingu ikiambiwa hiki, ardhi nayo inatoa ushirikiano. Kwa hiyo ukipasua juu, usisahau kupasua na chini. Kingine, usisahau kuombea maji. Usisahau kuombea maji. Usisahau kuombea maji. Kuna hizi roho zinaitwa majini. Majini maana yake ni roho zinazoishi ndani ya maji. Maana yake maeneo ambayo kuna bahari, maeneo ambayo kuna mito, maeneo ambayo kuna maziwa, maeneo ambayo kuna chemchemi, hayo ni maeneo ambayo shetani huwa anayatumia kwa ajili ya kuweka ufalme wake mle. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo usisahau kuombea na hayo maeneo. Ombea. Kuna watu majibu yao ya maombi yamefichwa kwenye bahari. Kuna watu majibu yao ya maombi yamefichwa kwenye mito, yamefichwa kwenye maziwa. Usiache kuombea hayo. Usiache. Gusa. Kwa sababu wakati mwingine Kuna yale mapepo ambayo ni mabishi, usipojua liko wapi aliondoki. Linasema huyu hajaniona, anabahatisha, anabahatisha, hajaniona. Kwa hiyo we gusa, taja tu, kazi yako ni kusema, malaika wanaenda kutekeleza kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Nataka tupate nafasi ya kuomba. Kamandarabasita rimandarabako rikatarabashiti rimando rubukokos. Ninaomba usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hili ni somo la uponyaji. Kuna watu ambao wanatakiwa kupona, kuna watu ambao wanatakiwa kuwa wazima, na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Hajawahi kutuacha, hajawahi kutupungukia, hajawahi kutuangusha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka niseme hivi, tatizo linalokupata leo halijaanza leo, lakini lilishaandaliwa katika ulimwengu wa roho muda mrefu uliopita. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa kalenda za kichawi zipo. Maana yake ule muda unakuwa unatajwa. Tatizo linatengenezwa leo, lakini linapewa muda wa kumpata mtu. Kwa unakuta kuna ugonjwa ambao umetengenezwa leo, lakini umepewa miaka 10 ya kumpata mtu. Lakini tunapoingia katika maombi, unapoachilia damu ya Yesu, unapoachilia jina la Yesu, ile jina la Yesu, ile damu ya Yesu inaenda kufuatilia huo muda uliotajwa, inaenda kufuatilia huo uteka na kwenda kuubatilisha na kuufuta ili usije kukupata katika maisha yako. Kwa hiyo hata kama huumwi katika mwili, wewe omba, weka maombi ya akiba. Weka maombi ya akiba kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Weka maombi ya akiba kwa ajili ya kila eneo linalogusa maisha yako. Msema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, kwa nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako inayofungua, nami sasa ninaitumia kunifungua, kufungua maisha yangu, kufungua nafsi yangu, kufungua roho yangu, kufungua miili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu pita ndani yangu, pita ndani yangu, katika jina la Yesu. Ondoa kila udhaifu, ondoa kila magonjwa yaliyoandikwa kupata maisha yangu, yafute Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo, anza kuyafuta katika jina la Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani. Haya ni maombi yako ya akiba. Kumbuka, kadri unavyoomba, Mungu anaachilia malaika katika ulimwengu wa roho ambao wanaenda kutekeleza kile kitu ambacho unakitamka sasa hivi. Naamini ya kwamba chochote unachokisema katika ulimwengu wa roho ndivyo kinavyofanyika katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Omba, omba, omba mpendwa, omba mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kinywa chako ni silaha katika jina la Yesu Kristo. Uo ulimi wako ugeuke kuwa upanga katika jina la Yesu. Uo ulimi wako ugeuke kuwa moto kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Achilia nguvu, achilia nguvu. Rima sapa ramomo sapapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Batilisha hayo magonjwa katika jina la Yesu. Ng'oa hayo magonjwa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana kuna magonjwa ya kurithi ambayo babu alikuwa nayo, bibi alikuwa nayo, mjomba alikuwa nayo, shangazi alikuwa nayo, na sasa wanakusubiria na wewe, na sasa wanasubiria na watoto wako. Oh, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, haya magonjwa hayatakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunayapangua katika ulimwengu wa roho, tunayapangua katika ulimwengu wa roho, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa, endelea, endelea, endelea. Ng'oa kila pando ambalo Mungu hakulipanda katika mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pressure toka kwa jina la Yesu. Pressure toka kwa jina la Yesu. Pressure toka kwa jina la Yesu. Sukari toka kwa jina la Yesu. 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 Kansa toka kwa jina la Yesu. Kansa toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Matatizo ya uzazi toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katika familia yako, katika ukoo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itakase msingi wa maisha yako. Damu ya Yesu itakase msingi wa familia yako. Damu ya Yesu itakase vinasaba vya familia yako. Damu ya Yesu itakase vinasaba vya ukoo wako. Damu ya Yesu itakase vinasaba vyako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo DNA tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Hiyo DNA tunaitakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, achilia, achilia maombi. Ramomozi papa rimonda rabashipa ndarabakasira. Huo uharibifu uachie familia yako, huo uharibifu utoke kwenye mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uharibifu uachie mwili wako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za upinzani toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo mbingu, mbingu ya pili, mbingu ya pili iliyosimama juu ya familia yako, mbingu ya pili iliyosimama kwenye ukoo wako, mbingu ya pili iliyosimama katika maisha yako, tunaipasua kwa damu ya Yesu, tunaipasua sasa kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Mbingu ya pili, una masikio, sikia sauti hii. Tunakuamuru pasuka sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao. Oh, upite kwenye mbingu yako, upite kwenye mbingu yako, upite kwenye mbingu ya familia yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Hayo majibu ya maombi ambayo yamezuiliwa katika ulimwengu wa roho, oh, yakafunguliwe sasa, yakafunguliwe sasa, yakafunguliwe sasa. Tunayafungua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukapokee kwa jina la Yesu, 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 ukapokee kwa jina la Yesu Kristo. Hata huko YouTube, kama unasikiliza kwa njia ya YouTube, pokea kwa jina la Yesu, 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 na watoto wako na familia yako na kazi zako katika jina la Yesu, zipokee kwa jina la Yesu, zipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rimosa papanda rabakosira, rimonda rabashima ndarabakokori mandarabakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rama saparabandarabakos rimandarabashima. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Baba, asante kwa uaminifu, asante kwa ushindi, asante kwa uzima, asante kwa kuwagusa na kuwaponya watoto wako, asante kwa kuponya maisha yao, asante kwa kuponya miili yao, asante kwa kugusa familia zao, kazi zao. Mungu wabariki, watunze, watetee, wapiganie na washindie, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Mungu awabariki sana.